Pesa mazoezi mbwembwe. Sisi ndio Stand FC. Bila pesa mazoezi mbwembwe.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.
Ali maarufu Idi Mitumba. Bwana, tunamzungumzia Mdau Cup kaleta maendeleo ya mpira hapa Itigi. Na tunataka tupate vijana, tunataka tupate wadau kama Mdau Cup, kama mdau. Maana mdau inaonekana kaleta msisimuo kama hivi unavyoona watu wanakuja kuenjoy, wanaenjoy mpira. Stand FC inafanya vizuri, leo ndio inamalizia mechi yake ya mwisho, haijafungwa hata mechi moja, inaleta hamasa kubwa.
Mtu jamani, ikiwa timu ya Stendi, mtu yeyote anakuwa anafanyaje? Anaifuata timu ya Stendi. Kwa hiyo timu ya Stendi bwana imeleta changamoto, imeonekana watu wanaipenda kulingana na mpira unaochezwa. Timu ya Stendi imekuwa tishio, haishikiki. Kila mtu akifika anapigwa 4-8, 6-2. Yaani patashika kwa kweli nguo kuchanika. Timu ya Stendi ni hatari.
Mimi naitwa Patrick Nikodem Batera, ni msemaji wa timu ya Wakongwe. Kama unavyoona mpaka saizi bado bila bila. Hii ni timu kubwa, sio kama walivyokuwa wanafikiria. Maanake jinsi walivyokuja hapa wanasema tunawapiga 8, tunawapiga ngapi, lakini mpaka saizi tunavyoona hapa ni bila bila. Sisi ni wakongwe, sawa bwana, na ni wazoefu kwenye mpira. Mpira kama baskeli, ukijua umejua.
Kwa majina naitwa Pasco Michael Peter, ni mkazi wa halmashauri ya Itigi. Kwanza kabisa niwakaribishe katika ligi yetu hii, na kama mnavyoona ligi yetu imefikia katika hatua nzuri sana, na ligi imekuwa ni ligi kubwa yenye ushindani wa hali ya juu. Ukiangalia kila timu imejiandaa, kila timu imesajili, kila timu imefanya mazoezi ya kutosha, maandalizi ya kutosha. Na mpaka tunafikia hatua hii ya leo tunaona timu ya Stendi ikiwa inacheza na timu ya Veteran. Ni mechi ambayo ina mvuto wa hali ya juu, mechi ambayo kila timu imejiandaa kisasa, inacheza mpira wa kisasa. Ni ligi yenye ushindani wa kutosha kabisa, na kama tukiweza kuangalia hapa, kila mchezaji kimmoja ambaye amejiandaa, amefanya mazoezi na ana talent ya kutosha kabisa.
Mimi naitwa Ilali, ni mkazi wa Majengo. Kwanza namshukuru mdhamini wa ligi, tunamshukuru kwa sababu msimu huu ligi imekuwa nzuri, ushindani ni mzuri, timu zimeingiza wachezaji, inaleta hamasa, ila changamoto yetu ni ile ile, tunaangalia viwanja na nini, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, ligi inaenda vizuri, tunamshukuru. Yaani hizi changamoto ndogo ndogo zipo, tunashukuru, lakini tuendelee. Yani tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunaomba tuendelee hivi hivi kwa wale wadhamini waendelee kujitokeza, basi vijana wanyanyue vipaji, kwa sababu tunaamini katika soka tunaweza kupata vipaji, watu wakapata ajira.
Awali ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu kujalia game hili tuko salama. Nashukuru hatukupata majeruhi hata mmoja, tuko salama wote.
Nashukuru game ya leo tumecheza game nzuri. Nashukuru wenzetu kwa kupata matokeo, wamejitahidi uwezo wao. Sisi kwa mistake ndogo ndogo ndio zilizofanya game kidogo ikawa ngumu. Niwape hongera, hongera sana Stendi kwa matokeo ya leo, kwa makosa tuliyofanya leo, kesho na kesho kutwa tutatengeza mistake zetu tulizokosea, tutazitengeza zile vizuri. Tuangalie mechi inayokuja kesho, ya kesho kutwa pamoja na Nyota.
Na kweli bila pesa timu haitofanya vizuri. Nashukuru sana hicho nimekiona, na mpaka sasa hivi kocha wetu mfumo wake alionao ametoa ahadi kwa timu yake kwamba kila mechi atakayokutana nayo yeye kama fainali.
Bila pesa mazoezi mbwembwe. Sisi ndio Stand FC. Bila pesa mazoezi mbwembwe.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.